Bwana, niko na mshikaji wangu ambaye unaweza kusema ni dingi lakini sio dingi, unaweza kusema ni babu lakini sio babu, unaweza kusema ni mwana lakini sio mwana. Yani anakuja anakataa hivi, yani nataka kubwekea muda wowote nikabweka kama vitu kama hivyo yani. Shikamoo.
Nini? Marhaba.
Mbona kama umeitikia nini sasa? Nini yote
Ah, imenishtukiza basi waweza kunisalimia. Hiyo imekwisha. Maana sio ananiambia shikamoo alafu mambo vipi? Umeshinda shikamoo, asalamu alaykum moja tu.
wewe upenda? Wewe unapenda kitu kimoja.
Amua moja basi.
Mambo vipi?
Poa.
Eh bana, mimi kuna watu wanatazama sasa hivi wanatamani kujua kidogo tu kwanza. Unaitwa nani? Ni mkazi wa wapi? Na kwa nini uliamua kuwa babu TikTok?
Mimi naitwa Seif Kasim Salim Kisauji, ni mwanamuziki mkongwe wa siku nyingi sana. Ndio nilikuwa na bendi ile Babloom Taarab. Enzi ile asu hayo maumbile yako yananipendeza. Ehe, lakini kwenye TikTok huko ni mitandao ya kijamii tu. Mimi sio sijataka kuwa babu TikTok. Wakereketo wa TikTok ndio wamenipa hilo jina. Yeah. Ndio hivyo yani.
Na ni nani ambaye alikuingiza kwenye huu ulimwengu wa TikTok?
No, ni mimi mwenyewe, mimi mitandao naijua long time kitambo. Mimi nimeishi Unyamwezini 1997, hata simu za mkononi hakuna, sisi tunatumia mitandao kule. Kwa hiyo naijua vibaya mno. Hakuna mtu amenisindikiza. Yeah, niko hivyo.
Kwa nini Babloom ilipotea?
Haikupotea, imehama mazingira kutokana na alama za nyakati. Tulikuwa tunapiga kwenye Gate Collection, nikaona kule hakuna pesa, sijakwenda kutangaza dini, mimi natafuta pesa. Nikaona hakuna pesa, nikahama kwenye mahoteli ya kitalii. Kwa hiyo Babloom ipo mpaka leo, mpaka kesho. Yeah.
Kwenye TikTok kuna kitu gani ambacho hukipendi sana watu wanakifanya?
Vijana wanapoteza muda badala ya kutafuta pesa, mitandao yawasaidia, wanapoteza muda, matusi, kusengenyana, kujishebedua. Wakati wao kutafuta pesa wao wana enjoy. Wakati ile mitandao haswa tunao enjoy ni sisi watu wazima. Tushatafuta pesa, tuna pesa, tunatumia sasa hivi. Yeah.
Umeshawahi kukutana na mtu pale kwenye TikTok akasema bana, kwa hicho unachokifanya bana, mimi nahitaji uwe mpenzi wangu wewe.
Ah, wengi, lakini alafu nawapa maneno ya busara, wanaelewa kwamba da, huyu mzee huyu akilala wakiamka ndo wanaelewa, hawaelewi pale pale. Kwanza atakwambia kwenda huko. Naye wajidai sijui kwa vile sijui ninaambia mwanangu fanya hivi hivi. Lakini akiamka asubuhi asikia samahani babangu nisamee bure, nilikuwa sija kuelewa. Yaani watoto wetu wa sasa hivi hawana ile kuelewa pale kwa pale.
Haya maisha ya TikTok ulianza lini mpaka hii yani sasa hivi umekuwa oya oya na nini, na idea ilikujaje?
Sikupanga kwamba eti ndio iwe labda ni platform au kiki. Nimeichukulia tu kama YouTube vile tulivyo, Facebook, Insta. Nilikuwa na post post tu vitu vyangu. Baadaye kuiona nafurahisha furahisha watu kidogo na mimi najichanganya. Hasa kilichoponza mimi niliposti kama kuelezea kitu fulani, nikasema mimi Bongo sihami. Umeelewa? Na nikaelezea sababu ni nini pale kwamba mshahara wangu 300,000, lakini matumizi yangu ya mwezi ni 1,685,000. Umeona? Sasa watu wakahoji inakuwaje? Lakini akatokea kijiustadhi fulani hivi akanikashifu kwamba we ushakuwa mtu mzima, rudi kwa Mola wako, sijui nini, hivi vitu kama hivyo. Nikapaniki kweli kwa mara ya kwanza kwa sababu sijazoea kukashifiwa au kutukanwa. Manake akaja mwingine mdada, ukiambiwa we mzee sikia, rudi kwa Mola wako, huna watoto sijui. Kataka kudelete yani. Lakini watu kama nyinyi na marafiki na comment zile wakaanza kumchamba yule shehe, yule ustadhi. Usituletee udini humu hivi na hivi. Unaona basi watu wakanambia mjibu. Kwa hiyo mimi nikasema huyu simjibu mpaka niingie kwenye peji yake kwanza, nimuone ni mtu wa aina gani. Nilipoingia nikakuta kaposti mawaidha, lakini hata DP yake ina kombe la mipira hii. Kaposti Barcelona, Manchester. Sasa naambia wewe umeniambia wewe peji yako iko clean, mbona kwenye dini ya Kiislamu wanasema mpira ni haramu? Una Freemason ndani yake na nini? Sasa wewe umeweka kwenye peji yako, kwa nini unamhukumu mtu kwenye TikTok? TikTok ni ya Wachina, MB zangu, simu yangu. Wewe umeona hujafurahiwa na nilichokiposti, wewe pita tu. Kwa sababu sometimes laana sio ya babako mzazi tu, hata jamii inayokuzunguka, kwa sababu ukiwatukana au ukiwakorofisha watu 10 wakisononeka, wewe unapata nuksi. Unaweza kuta mtoto wako mara kalemaa au paralyze, wajikuta shangazi kafanya hivi, hujui tatizo nini, kumbe laana ya jamii inayokuzunguka. Sasa tuishi kama binadamu, kupendana. Umeona eh?
Kwa hiyo hicho ndo kilichotokea. Sasa ile ndo ikaanza pale. Sasa watu wengi sana wakaja kwa ghafla kufurahia vile nilivyomjibu. Umeona eh? Nikamwambia bwana, wewe TikTok family huiwezi. Ni kubwa mno duniani. Kwa hiyo bora MB zako unazopoteza humu kajenge madrasa tuje tusome Qur'ani, lakini sio ndani ya TikTok.
Kwenye ujana wako sasa, tukirudi nyuma, ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavifanya ambavyo yani unaona hivi kwa nini nyie vijana msifanye hivi? Mbona sisi tulikuwa tuna ball na nini?
Sisi ujana wetu tulikuwa tunapeana sana fikra za kufanya kutafuta pesa na njia za sio urafiki, sio kununuliana bia kaunta au nipe la kula. Mpe mtu channel ya maisha ili wewe hata siku ukikwama ukimwambia nipe milioni anakupa. Mwambie nitakurudishia wiki ijayo. Yale ndio maisha.
Lakini usharukaruka majoka kama nini?
We, mimi mpaka break dancer nishashika nafasi nyingi Tanga kwetu huko miaka nasoma. Yeah.
Kuna dance.
Yeah.
Bwana, na kuhusiana na masuala ya niliu, yani bebe hizi na nini, kubola, yani kipindi hiko, yani watoto wazuri na nini.
Zimefanya nini? Bata tumekula, ndio maana sasa hivi tunafurahi, yani tushamaliza starehe kila kitu. Kwa hiyo hata wale wanaokuja kuingia kwangu kusema sijui mzee ili li sponsor ili nitalichuna yani wanadunda kwa sababu tushakinai. Umeelewa?
Chachuno sana.
Tushakinai. Enzi zetu si hatuchunwi, tunapewa sisi hela.
Maisamburi.
Kwa sababu kwanza ilikuwa kupata demu miaka hiyo bwana, wewe unatongoza demu miezi 6. Hata kisi hujapiga. Ile hamu unakuwa nayo yani siku ukimpata, mimba siku hiyo hiyo. Wallahi vile. Sasa hivi wewe, sasa hivi ambapo mhudumu akija eti yo mpelekee bia mbili yule dada pale, ikifika 1:30 imemalizika, mwambie ahamie huku.
Unampelekea peleka moto.
Kahama ndio umetongoza. Mimi nakwambia kweli, wewe mtafute kijana yote wa sasa hivi umwambie huyu nakuwekea mwanamke bila hela bila nini, muimbishe huyu umpate. Hawezi. Hana nyimbo, sisi tuna mashairi. Mtoto nakuona kwenye glasi. Wallahi jana sikulala. Ndege itatua au kiwanja kina matope. Yani unaona, yani mtoto anakwenda kwao kulala, yani haelewi. Umeelewa?
Maneno yametokea wapi? Mimi kweli ndo niko hivi.
Sasa hivi kwa demu umependeza, sasa asante. Ndo tayari yani.
Umebeba. Tena buku.
Naomba namba. Sasa vijana hapana.
Wewe unataka kuniambia zamani nyinyi ndio mlikuwa mna enjoy kuliko watoto vijana wa sasa hivi?
Sasa tuna enjoy sana. Tuna enjoy sana.
Nyinyi mna enjoy sana.
Sana sana. Sana. Sisi umezungumzia upande wa mahaba. Hey.
Maisha kawa ya starehe pia.
Sana. Mimi nakwambia masuala ya mapenzi kwa sababu gani? Mimi zamani mfano kama niko na mtu wangu, nikigombana naye nitamtafuta mjomba nimshtakie anipe ushauri. Napata ushauri wa kiutu uzima. Sasa hivi wewe ukigombana na demu wako, demu wako anaenda kumwambia rafiki yake, achana naye bwana, yule si Michael yupo bwana, asikuzingue. Yaani mtoto anampa ushauri mtoto mwenzake. Sasa ndio maana unaona leo wako pamoja, kesho wameachana. Wewe wako pamoja, kesho wameachana. Yaani hawezi. Lazima yani watoto utafute hata mtu mmoja, mtu mzima awe wa karibu wako kwa ajili ya ushauri wa maisha, wa mahusiano, umeelewa eh? Yale yatajenga mabadiliko. Yeah.
Wakati wa tumalizie swali la mwisho, wakati wa ujana wako, kwa sababu unaonekana umefanya vitu vingi sana hapa katikati na nini na vitu kama hivyo. Ulishai kuumizwa kwenye mahusiano wewe?
Nimekuja kuumizwa mtu mzima. Live vile. Mimi nilikuwa nacheka, unajua mimi si mwimbaji. Nilikuwa nacheka vile nikiperform na kuta watu wanalia, wengine wanatoka kwenye show. Atambia hawa wapumbavu nini? Lakini omba usiombe kuugua mapenzi. Usiombe. Yule mwanamuziki mkubwa sana Juma Balo marehemu wa Mombasa, Kenya kule, nyimbo yake moja aliwahi kuimba akasemaje, laiti Mungu angempa uwezo wa kuhukumu viumbe waliougua mapenzi wangekwenda peponi. Ile adhabu yake ni kubwa, haina mfano. Na mtu asikudanganye, usimcheke mtu kama kaugua mapenzi. Unakuwa chizi. Mimi nilikuwa chizi. Nishawahi kuwa chizi.
Na huyu sambui wako wote?
Ye. Mapenzi hayana ujanja, damu zinapolingana. Huna ujanja. Umeelewa? Kwa sababu hapo sehemu mimi niliingia miguu na mikono. Mimi kuna siku alikuja nyumbani rafiki zangu tunataka kwenda kununua chips pembeni. Naambia twendeni, hapo ndo nachombeza chombeza uchumba hapo. Twendeni tukanunue chips turudi. Twendeni tukainuka, mimi simu nimeacha nyumbani. Tunakata kona, bana simu umeacha nyumbani, rafiki yangu sio noma kule. Nikamwambia bwana, mimi nimeamua, nikiamua mmoja mmoja. Du. Kisauji umekuwa. Naambia sijakuwa, damu zimelingana. Umeelewa? Kwa mimi nilifuta kila kitu, mahanatha yote. Umeelewa? Nikasema huyu ndio huyu. Si ndio hapo unameingia nini kichwa?
Miguu na mikono yani. Alafu akaja akanitenda tupu. Ai ai ai. Mimi nilikuwa nikila naharisha hapo hapo, nisamee. Wallahi chakula hakikai. Sasa rafiki yangu mmoja, ngoja niwape kwa sababu pengine ni funzo. Rafiki yangu mmoja sana nikamuelezea ile story, akanambia mimi wewe nakuendea Tanga wewe. Namwambia nataka lazima arudi huyu. Kenda Tanga kule kufika sijui kwa ustadhi fulani sijui nini whatever. Sasa huku mimi nikipiga simu huyo nilomtuma hapokei, ndo nazidi kupata hasira. Akinipigia anambia huku mambo yanakuwa mazuri sana, leo tunafanya kitu fulani hapa, kuna mahali pamechomwa moto, kuna upanga vile ukikitwa hivi kwenye moto kule roho itampaparika, anakuja tu, usijali. Fanyeni haraka. Wallahi mimi nakwambia ni true. Mpaka jamaa siku ya tatu anarudi. Umeona? Akanipa dawa, anaambua hizi kombe ili kunywa. Nimekunywa lile kombe, baada ya siku mbili tatu naona moyo wangu unarudi. Aliponiona sasa niko nomo, alichonambia, anambia yule mzee mganga akasemaje, yule mtoto anayekutesa ukimrudisha mbele ya safari atakutesa sana. Kwa hiyo yeye kakupa dawa ya kumpurusha zaidi. Umenielewa?
Ili akuweke kwenye.
Yaani wewe umsahau na asije tena kwenye maisha yako kwa sababu uzeeni angekutesa huyu.
Na ni kweli alifanikiwa.
Alifanikiwa, nikasahau ndo nikapata nafuu.
Okay.
Lakini mapenzi usiombe kuugua, usiombe.
Unakubaliana na wewe kwamba umaarufu wako unakuja kipindi tayari ni mzee?
Mimi nilikuwa maarufu sana wewe. Ndio maana najiita baba wa kambo wa Dar es Salaam.
Huwa sasa hivi ambao unaita
Kwa sababu mimi nimetesa sana na nyimbo ya Asu, unajua.
ndio. Kwani ndio umeimba?
Nyimbo ya bendi yangu, mimi Misambano alikuwa kwenye bendi yangu.
Yeah, nakumbuka.
Kwa hiyo Misambano alikuwa best yangu hivi. Ni msanii wangu lakini ndio kile kibambati yani. Unaona?
Unachotangaziana mademu na nini na vitu kama hivyo.
Tunapeana kitu kitamu, si unakula na ndugu yako? So amtaki.
Eh bwana, leo ni siku nzuri pana ya kuenjoy. Of course, nimeenjoy kuwa na mzee wangu hapa Kisauji, kama unavyomsikia anaitwa Babu TikTok. Na mademu tayari washaanza kumletea shobo na nini, na mimi kuanzia leo hii ndo mwanangu ili akitongozwa, sababu yeye hawezi kupiga sasa hivi ana mke.
Kakwambia nani? Tunakula pamoja wewe vipi bwana? Sasa sio utake kwangu tu, chako changu changu chako.
Hata kwangu nataka uweke.
Kuna neno sitaki kulisema, acha tu.